Kwa kazi nzuri, matokeo mazuri na kwa jitihada zao njema. Ingelikuwa Dar es Salaam haijafanya vizuri kwenye matokeo ya darasa la saba, leo magazeti yote mngeona Dar es Salaam yashika mkia. Lakini kwa sababu Dar es Salaam imefanya vizuri, wameona aibu, wameamua kukimbilia kanda ya Ziwa badala ya kuwapongeza walimu wetu waliofanya vizuri na wanafunzi na kushika namba moja. Kwa mimi kama mkuu wa mkoa ninawashukuru sana walimu wa mkoa wa Dar es Salaam na wamenipa chachu. Nategemea Mungu atawezesha kabla ya mwisho wa mwaka huu taanza kutoa tuzo kwa ajili ya walimu wanaofanya vizuri, na hiyo tuzo itaongeza chachu na heshima kubwa kwa walimu kwa mchango wao mkubwa, kama anavyofanya upande wa polisi kuwapa zawadi polisi wanaofanya vizuri. Sasa tutafanya pia kwa walimu, kwa sababu mwitikio tunauona, na hii ya kuongoza sio mara ya kwanza. Mkirudi nyuma mtaona matokeo mwaka jana, mtaona matokeo mwaka juzi, walimu wa mkoa wa Dar es Salaam wamefanya nini. Na niwaambie tu, kuongoza kwa darasa la saba ndio kuongoza kwa form 4, form 6 mpaka chuo kikuu, kwa sababu msingi wa elimu uko kuanzia la kwanza mpaka la saba. Na hata mkisikia huko mikoa mingine ya kwamba form 4 wameshika namba moja, jua ni wanafunzi waliofaulu mkoa wa Dar es Salaam ndio wameenda kusoma kwenye shule za mikoa yao. Kwa hata wanaofaulu kule wanafaulu wakiwa wanafunzi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi na kila sababu ya kuwapongeza walimu, kuwapongeza wazazi na kuwapongeza wanafunzi ambao overall Dar es Salaam imeshika namba moja kwa asilimia zaidi ya 93. Ukicheki huko nyuma tulipanda tukatoka mpaka kwenye 80 tukaingia kwenye 86 tumeenda. Kwa hiyo unaona ufaulu unazidi kuongezeka, na hii ni pongezi kubwa sana kwa walimu. Lakini jambo la pili ambalo nimeliona, sekta ya afya inafanya mambo makubwa mazuri sana. Sekta ya afya, wako madaktari wanaongoza kufanya operation na watu wanakuwa wazima. Wako watu ambao wanafanya kazi ya kuwasaidia wakina mama kujifungua, na kina mama hawa wanatoka wamejifungua salama, na hata idadi ya vifo vya mama na mtoto vimepungua kwa kiwango kikubwa ndani ya jiji letu la Dar es Salaam. Kwa nafikiri pia mchezo na mtindo wetu ule ule kama tunavyofanya kwa polisi kuwapongeza, kufanya sherehe yao kubwa ya kutambua mchango wao kwa ulinzi na usalama, tunaenda kufanya kwa sekta ya elimu kwa walimu wetu, lakini pia tunapofanya kwa sekta ya afya kwa madaktari wetu, manesi na wakunga, kwa kazi kubwa sana wanaoifanya ya kutupa kimasomaso. Mwaka jana tu takwimu zinaonyesha zaidi ya wananchi milioni 6.8 walikuja kutibiwa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na wakina mama waliojifungua ni zaidi ya 126,000 katika takwimu za mwaka jana. Hii ni picha njema ya kwamba Dar es Salaam pia kwenye sekta ya afya, na hata watu wengi wanaotoka mikoa yote ya jirani, iwe ni Pwani, iwe ni Tanga, iwe ni Lindi, iwe ni Morogoro, wengi hukimbilia katika mkoa wetu kupata huduma ya afya. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwapongeza madaktari wetu, na ukiunganisha na ile tabia na utamaduni wetu wa kila mwezi wa saba kufanya check up bure, watu kupimwa bure, na wanaobainika wana matatizo wanapewa huduma bure. Sina sababu ya kukaa kimya, lazima sekta ya afya, sekta ya elimu na sekta ya polisi tuendelee kuwapa nguvu na kuwatambua na kuwapa heshima katika society yetu, sababu hawa ndio wanaotulinda, lakini hawatulindi tu, wanatusaidia watoto wetu wanafaulu, na hawaishii hapo, tukiugua pia wanaturejeshea afya zetu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa vipawa ambavyo Mungu amewapa na taaluma walizokuwa nazo.